Jana kipindi Bugatti anaongea,
Anakuambia anaongea sauti ya Kibugatti.
nilikuwa namwangalia Bugatti, nikakumbuka Bugatti yule kipindi yuko Simba. Wakati anaongea kwa Bugatti wa namna ile. Kipindi kile anakuja na zile kauli zake do or die, umeona zile kauli zake za kishujaa ndani ya Simba Sports Club. Na ndio maana hata muda ambapo alikuwa anamalizia ile press conference akasema sasa huyu ndio Bugatti halisi. Lakini pamoja na yote, lakini naweza kusema ya kwamba Bugatti siku ya jana ametolewa kafara.
Katolewa kafara.
Bugatti ametolewa kafara, mbuzi wa kafara kaka. Kwa sababu ukiangalia ile sio hali ya kawaida. Unajua rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania ndiyo kiongozi namba moja wa mpira katika nchi yako. Lakini ukiacha mbali hivyo tu, ni rais wa shirikisho la mpira wa miguu Afrika ya Mashariki. Kwa hiyo ndio mwenye kiongozi namba moja mwenye dhamana ya mpira wa miguu Afrika ya Mashariki. Lakini ni mjumbe kamati ya CAF. Kwa hiyo ana vyeo hivi vitatu.
Vita.
Anakuja mtu kama Haji Sunday Manara ambaye ni mwanachama na shabiki wa Young Africans wa kawaida tu, anaongea maneno yale. Ikiwa viongozi wa klabu yako Young Africans wako kimya, hawakutoka hadharani kwenye media kuzungumza chochote kuhusu sakata hilo, lakini pia kuhusiana na rais wa shirikisho la mpira katika nchi yetu.
Kuhusu sakata. Anakwambia waoga. Viongozi waoga.
Kaka, Yanga wawe makini mno na Bugatti. Nakwambia wasipokuwa makini Young Africans watajiingiza kwenye tanuru la moto. Young Africans kupitia zile kauli ambazo Haji Sunday Manara amezungumza siku ya jana, wasipokuwa makini naye, wakimuunga mkono, wakimsapoti, wataingizwa kwenye tanuru la moto. Bugatti mwenyewe atakaa pembeni huko anawachekea chooni.
Nimewateketeza.
Atakaa pembeni huko atawachekea chooni.
Kumbe katumwa eh?
Imagine kuanzia udogo wako tokea unazaliwa mpaka unafikisha miaka 49, wewe ni shabiki wa wekundu wa Msimbazi lialia damu Simba. Unakuja kukosana kupishana kidogo tu na uongozi wako, unahamia upande wa pili na kusema wewe ni mwanachama wa Young Africans, shabiki wa Young Africans.
Tena lialia.
Tena unazijua historia ya Young Africans kuliko ya ile ambayo ulikuwa nayo na mapenzi nayo miaka 50 na unasema mimi ni Young Africans, una machungu kweli kweli na Young Africans. Huo ni uongo kaka. Ushabiki sio dini. Kusema unahama tu. Mimi hata leo hii mimi ni shabiki mkubwa wa FC Barcelona ya Spain. Na wajua wachezaji wa Barcelona kiunaga ubaga vizuri mno. Nikisema leo ni hame niwe shabiki wa Manchester United, naingia kwenye kitu kipya kaka, kwa sababu kuna vitu vingi vya Manchester, kuna historia nyingi sisijui za Man U. Uongo kaka? Kuna wachezaji ambao walisha kupita sijawafuatilia, lakini mimi wa Barcelona hapa nawajua, nawafuatilia hata wale ambao walipita miaka mingapi nyuma.
Ndio.
Na historia ya Barcelona sababu shabiki wao najua. Lakini Bugatti leo hii anadai ni mwana Young Africans lialia, mwana Young Africans ambaye anaijua, ameipigania Young Africans kuanzia miaka hiyo, mwana Young Africans ambaye humwambii chochote kuhusu Yanga. Kaka, Yanga wawe makini, huu ni mtego.
Katumwa. Anaitafuta tiketi ya kwenda Poland.
Nyuma ya Haji kuna mtu. Nyuma ya Haji kuna mtu. Ndio maana nikamwambia hivi, wana Yanga wawe makini. Wasipokuwa makini wanajiingiza kwenye kaa la moto, tanuru la moto.
Watu
Na nimeona kuna taarifa inasema kwamba viongozi wa Young Africans wamepeleka malalamiko yao kwenye CAS.
Kasi.
Na hii ndio maana nikakwambia ya kwamba Manara anawatia wenzie matatizoni. Kupitia mihemko yake ya jana ile imeenda kuibua viongozi wa Yanga waende CAS kuona wanaonewa. Kaka, wajue kwamba Karia ni rais wa mpira wa miguu Tanzania. Karia Ni rais wa mpira wa miguu Afrika Mashariki. Karia ni mjumbe kamati ya CAF. Karia ni rafiki wa damu, wanakuambia kwamba mtoto pendwa wa Motsepe, rais wa shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika. Karia ni mtoto wa pili pendwa wa rais wa shirikisho la mpira wa miguu duniani. Nazungumzia kwamba kwa Afrika, lakini ukimtoa Motsepe ambaye ni mtoto wa kwanza pendwa kwa rais wa FIFA, anayefuatia Karia. Alikuja hapa Dar es Salaam kwenye uzinduzi wa African Football League, Simba alicheza na Al Ahly. Ulimuona pale rais wa mpira wa miguu duniani Infantino alivyokuwa anampongeza Rais Karia kwa kuandaa mambo mazuri, na mara kadhaa tumemuona anakuja hapa, lakini Motsepe Tanzania kumekuwa kama nyumbani kwake. Kwa kuna ushirikiano mzuri mno na viongozi wakubwa wa soka barani Afrika. Kwa hiyo Yanga utakapoenda CAS, Karia anasikilizwa kaka. Kuna watu wanajiuliza mpaka sasa hivi, Karia huyo mbaya, lakini katika kipindi cha Karia huyo mbaya ndio Yanga imepata mafanikio makubwa kuliko klabu nyingine yoyote katika nchi hii. Karia huyo ambaye anazungumzwa kwamba ni mbaya kwa Yanga, yani mbaya kwa Yanga, Ehe, ndio kipindi ambacho mbaya huyo kwenye kipindi chake Young Africans imepata mafanikio makubwa kuliko klabu yoyote.
Anawadekeza upande mmoja.
Nazungumzia kwamba ubingwa wa ligi zaidi ya mara tatu. Umeona? Ubingwa wa CRDB Bank zaidi ya mara tatu. Mara tatu wamechukua. Lakini nazungumzia fainali kombe la shirikisho barani Afrika kwenye kipindi hicho ambayo ilikuwa historia ya kwanza Yanga wanaiandika. Umeona, kama ingekuwa mtu mbaya angefanya mafigisu msifike huko. Robo finali ambao kwa muda mrefu kwa waweza kuingia robo Champions League katika hatua robo finali. Kwa kipindi cha Karia walifanikiwa kuingia huko. Sasa ubaya wake uko wapi?
Umeangalia mabaya, umeacha mema.
Unapomsema mtu angalia. Lakini pia ukiacha mbali kwa klabu yao, katika kipindi cha Karia ndio kipindi ambacho mpira wa Tanzania umepiga hatua kubwa mno ndani ya Afrika na dunia. Ukizungumzia ligi ya Tanzania ndani ya Afrika sasa hivi nafasi ya 4. Afrika ina nchi ngapi ambazo zina ligi bora? Watu ambao wanajua mpira. Kitanzania tumeingia kwenye kipindi chake nafasi ya 4. Karia huyo, ukija ukizungumzia Karia huyo ni mtu ambaye ameshawishi kwa ukubwa zaidi ya AFCON 2027 ije kuchezwa Tanzania. Karia amesababisha vitu vingi. CHAN tumeiona ya vijana imechezwa hapa. Kombe la Afrika Mashariki timu za taifa za vijana limechezwa hapa. Kwa hiyo Karia anaweza akawa na mabaya yake, lakini pia na mazuri yake mengi yameyafanya kwa upande wao na kwa nchi pia. Kwa hiyo Manara amemkosea mno Karia, tena amemkosea kweli kweli. Huyu ni kiongozi mkubwa mno, huwezi kutoka hadharani ukazungumza kwa aina ile, kwa namna ile. Mambo yale ambayo yalitokea katika mchezo wa dabi kughairishwa, ilikuwa ni mambo ambayo yalikuwa yanahusu bodi ya ligi, sio kumtolea maneno yale Karia. Sio, unaelewa? Yanga hatuwezi kutetea wala kuipinga Yanga. Inawezekana ya kwamba wana haki yao, lakini kuna muda mwingine haki yako unaweza ukaikosa kutokana na maamuzi na maneno yako na kukurupuka kwako. Yanga inawezekana wakawa na haki yao, lakini kukurupuka kwao unaweza kukawafelisha. Kwa kupitia Haji Sunday Manara, Yanga wanaweza kwenda kuikosa haki yao ya msingi. Na Haji wasimchekee, anawapoteza, anawafelisha. Au umesema kwanza watu wasije wakashangaa kidogo wakajiuliza mbona location imehama? Bado tumehama kidogo kutokana na hali ya hewa ya mvua, kwa tumesogea pembeni kidogo. Sasa kitu ambacho Manara amekifanya ni jambo la kukosea uongozi wa juu wa mpira Tanzania.
Ndio.
Anazungumzia rais, unapomgusia rais wa mpira umegusa kwenye taasisi kubwa ya football nchini. Tunaamini kwamba yeye pia ni mtu wa mpira. Na tunaelewa ya kwamba miaka mitatu iliyopita Manara alitoka kufungiwa, kupigwa bani na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF.
Akiwa ndani ya Yanga.
La akiwa ndani ya Yanga ndani miaka miwili. Nadhani amefunguliwa mwaka jana tu hapa. Sasa alichokitafuta tena Anatafuta kufungiwa zaidi ya hapa. Japokuwa yeye mwenyewe anajinasibu kwamba ni mshabiki, lakini mtu anaweza kufungiwa hata ukiwa shabiki.
Anakwambia ni mshabiki.
Tunaona Ulaya mashabiki wanafungiwa kuingia viwanjani, lakini unafungiwa hata kuongelea football. Yaani unafungiwa usijihusishe kabisa. Unajua kujihusisha na mpira, hata kuongelea hutakiwi kuongelea. Kwa hiyo kinachoenda kutokea, Manara kwenda kufungiwa kwa mara nyingine tena. Na sidhani hata kama akiomba msamaha anaweza akasamehewa, kwa sababu ni tabia ambayo ina marejeo, marudio, inaonekana marejeo. Hii swala itakuwa atoke kiongozi wa Young Africans, msemaji wa Young Africans, na sio kuizungumza kwa aina kama alivyozungumza Haji Manara. Lakini hawa ni viongozi, wana namna zao za kuwasiliana uongozi kwa uongozi. Yaani uongozi wa Yanga si una malalamiko, si umeonewa, unaona unaonewa. Kuna namna ya wao kupeleka malalamiko yao kwenye shirikisho la mpira wa miguu Tanzania au kwenye bodi ya ligi, lakini sio kwa namna ambavyo Manara amezungumza. Tunaona kwamba Manara ni mmoja kati ya watu ambao wana ushawishi mkubwa sana katika mpira wa Tanzania, lakini hapa amekosea na aombe radhi, na kuomba kwake radhi kuna mawili, asamehewe ama asisamehewe, afungiwe kabisa, kwa sababu ni marudio.
Kwa nataka kuniambia alivyokuwa ndani ya Simba hivi vyote havijatokea, lakini alivyofika Yanga tu miaka miwili bani, mara hiki utakiwa kufanya hivi, mara faini.
Ndio maana nikakwambiaje, watu wa Yanga wawe makini sana na Haji Manara, kwa sababu kunakoonekana ni kwamba anawaingiza kwenye tanuru la moto. Yaani wakimfuata akili zake Manara na jinsi ambavyo anazungumza, wanakushangaa kwamba Yanga wanakuja kuingia sehemu mbaya zaidi. Unaenda huko unashindwa, labda kasi unapoenda. Haya, baada ya kasi kushindwa kwa vitu vyako ambavyo umevipeleka huko, shirikisho inaenda huko nao linashinda, inaamiliwa klabu sio na shirikisho kutoka FIFA ishushwe daraja. Hajaingiza kwenye tanuru la moto, jambo ambalo litakuwa limalizwe ndani kwa ndani, unawatia moto wenzio mihemko, wakashtaki, wagome,
Waende wakacheze na Pamba
Ndio maana nakwambia hivi, Manara anaingiza kwenye tanuru la moto watu wa Young Africans. Wamtazame kwa jicho la tatu, wawe makini naye sana.